Mithali 29:18.
29 18.
Pasipo maono
Pasipo maono,
watu huacha kujizuia.
mshike jirani yako mwambie, ukikosa maono huwezi kujizuia.
When there's no vision, you cannot stray.
Haleluya.
Amen.
Na wapenda wa pale zamani walikuwa wanasema wanakula samaki, wanakula ugali kwa picha nini?
Ya samaki.
Na wapigia makofi kwa sababu walikuwa na maono hawa watu.
Amen.
Picha ya samaki pa. Ukiwa na maono hakuna njaa.
When you have visions, there's no hunger.
Maono ni zaidi ya njaa.
Vision is more than your hunger.
Maono ni zaidi ya hali ya mazingira.
Vision is more than the circumstance.
Mazingira hayawezi kushindana na nguvu ya maono.
The environment cannot overpower the power of the vision.
Kila mazingira mabaya unaona yamebadilishwa.
Every heavy circumstance.
Unaona Tanzania ilikuwa sehemu zingine vijiji, sehemu nyingine ni mbaya.
Tanzania, places were villages, some were bad.
Mlimani City palikuwa ni poli, pamebadilishwa na maono.
And the Mlimani City, it has been changed by the vision.
Maono hayaogopi poli.
Vision is not scared of the wilderness.
Sema amen. Hello. Maono hayaogopi mazingira.
Vision is not scared of the circumstance.
Maono, hebu sema maono.
Vision, vision,
Sema tena maono.
vision
Hayatishwi na watu waliopo.
is not threatened.
Maono yanajisimamia na yana macho yake.
It has the visions and will stand for itself.
Unaweza kukaa Dar es Salaam miaka mingi sana.
You might stay in Dar es Salaam for so many years.
Unaishi Dar es Salaam.
You live in Dar.
Lakini akaja mtu kutoka kijijini, akashuka Kariakoo, hana hata shilingi, lakini ana maono.
But somebody comes from the village and they land in Kariakoo. They do not have a cent, but they have the vision.
Ndani ya miaka mitatu anakuacha, unaanza kumhudumia, kufanya kazi kwake.
Within 3 years, they leave you. You start to work for them.
Sema amen. From zero, kutoka kijijini akatua tu Kariakoo, analalia box, lakini ana maono.
From zero, from the village, lands in Kariakoo, sleeping on the box, but he has the vision.
Mshike yako mwambie ulale na njaa au ulalie box, lakini uwe na maono.
Let you sleep hungry or you sleep on the box, but have the vision. Hallelujah.
Sisemi ndoto wala kwa maono.
I'm not talking about dreams.
Unaona nini ndani yako?
What do you see inside of you?
Unataka kufanya nini?
What do you want to do?
Mwenye maono akiingia kwenye mlima au kwenye eneo, akipata maono yake vizuri, mipango yake vizuri, anaanza kuangalia mlima au eneo au bonde, analitengeneza kwenye maono yake na litatokea vile vile.
A person with vision, when he enters on a mountain or in a place, and they have their vision well, their plans well, they start to look at the mountain or a place or a valley. They will make it, and the vision they have, and will come out exactly as what he has.
Maono yanafanya pori kuwa mji.
Vision. It makes a wilderness become a city.
Maono yanafanya pasipo na njia pawe na daraja la kupita watu.
Vision. It makes a place where there's no way to have a bridge for people to pass.
Ndio maana hata katika nchi yetu lazima tuombee viongozi wenye maono, sio viongozi wenye njaa.
Even in our country, we must pray for the leaders who vision, not the leaders who are hungry.
Tumekuwa na viongozi wengi wenye njaa.
We've had so many leaders who are hungry.
Sema amen. Lakini tuombe Mungu ape neema viongozi tulionao, wawe wazidi kuwa viongozi wenye maono na sio viongozi wenye njaa.
But let us pray. God give the leaders a grace. Let them be leaders and not the ones that are hungry.
Ole wako kiongozi akiwa na njaa, hautafika mahali.
Woe to them, you will not reach anywhere.
Mwangalie yako, mwambie una maono, una njaa. Mwenye njaa akishiba tu anaropoka kila kitu. Mwenye njaa akishiba anatoa hata siri za nchi.
A person when they fool, they'll speak about anything.
Mwenye maono ana siri nyingi ambazo hajazitoa bado.
A person of vision, they have a lot of secrets that they have not bring them out yet.
Inua mkono juu, sema nikiwa na maono ninazo siri ambazo bado sijazitoa.
When I have vision, I have the secrets that are not out yet.
Kwa mfano watu wanamuona bulldozer hapa.
Like people are saying bulldozer here.
Unajua nikiwa hapa kila mtu atataka kutoa mawazo yake.
When I am here, everyone wants to give me their thoughts.
Ngeza sasa ungetafuta kwa nini mmehama hapa, mmehama hapa?
Maybe, why have you moved?
Kwani ulikuwepo wakati niko kule?
Were you there when I was there?
Sema amen. Hello.
Kama hujui mti ulianzaje kutoa majani, usianze kusema yangetokea ya huku.
If you do not know how the tree started to grow leaves, you shouldn't say it should start from this side.
Ha! Sikatoe ya kwako.
Go and bring forth yours.
Hello? Unajua kuna ushauri na kuna watu huko mtaani wanataka, hawataki kuona kitu kizuri.
There is advice, and there are people in the streets. They do not want to see anything good.
Ah, pale unajua angefanya hivi.
Over there, you should have done this.
Nenda kacheze mpira uone kama ukoje.
Go and try to take it yourself.
Si ucheze viwanja vingi.
Go and try to play the ball.
Hello? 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 Hello?
Amen.
Ramani ya Mungu ni ya tofauti.
A map of God.
Mwambie yako usiwe na njaa, uwe na maono. Kwenye biashara. Aha, wafanyakazi wote nyosha mkono juu. Unafanya kazi popote, hata kama na biashara zingine unafanya kazi.
Workers, raise your hand.
Sema ninakataa kufanyia kazi njaa.
I refuse to work out of hunger.
Nitafanyia kazi maono.
I will work on my vision.
Shusha. Usifanye kazi kwa sababu unataka kula.
Do not work because you want to eat.
Hata mkulima anakula huko kijijini.
A farmer eats as well in the village.
Usifanye kazi hapa mjini kwa sababu unataka kula na kuvaa.
Do not work in town because you want to eat and dress.
Fanya kazi kwa mtu au serikalini kwa sababu una maono fulani unataka kuyatimiza.
Work for somebody or a government because you have a vision you want to accomplish.
Maono ya biashara zako, maono ya kampuni zako, maono ya miradi yako
The visions of your business, visions of your companies, visions of your projects.
ambayo ikisha kaa sawa, ina miguu ya kutembea, una uwezo wa kutoka hapo na kuanza kutembelea miguu ya maono yako.
And when they're well, it has the legs to walk. You may move from there and start to walk in the works of your vision.
Sema amen. Ukifanyia njaa, I'm telling you, ndio wale wanamaliza kazi, akimaliza kazi na maisha yake yameisha.
When you work out of hunger, that is why you finish your work. And we finish your work, and the life is over.
Anamaliza kazi na maisha yamefanya nini?
You finish your work and the life.
Unaona sasa kuishi kwa fani nini? Ngoja nirudi kijijini. Na ukirudi kijijini umeisha isha, tafadhali. Bora ubanane hapa hapa mjini. Kataa maisha ya kurudi kijijini. Kataa.
Refuse going back to the village.
I'm telling you, kataa.
Refuse.
Inua mkono wako juu, sema ninakataa kurudi kijijini.
Raise your hand. I refuse to go back to the village.
Ile unajua sasa naona nimechoka choka nirudi. Unaenda kufa. Na huo hata si bora nikafie kwetu. Aha, umeamua kufa, nenda. Walioamua kuishi wanabaki town hapa. Sema amen. Shika jako mbie tutabanana humo humo mjini. Humo humo mjini.